Habari wewe mfuatiliaji wa chaneli hii, pia karibu sana. Nitakueleza tiba wewe mwanamke ambaye umekaa miezi mingi bila kuingia katika hedhi ama kuingia katika siku zako. Tunajua hedhi ndio uzima wa mwanamke, na ikiwa mwanamke atakuwa haingii katika hedhi, basi matatizo mengi yanaweza akampata, ikiwa ni pamoja na maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya kichwa na maradhi mengine na shida nyingine tu zinaweza zikampata mwanamke huyu na kumsababishia maradhi na matatizo makubwa. Na wengine wakikaa miezi mingi bila kuingia katika siku zao, siku watakazoingia basi watavuja damu kwa muda mrefu, tofauti na vile ambavyo walikuwa wakiingia. Sasa nitakueleza tiba mojawapo ambayo unaweza ukaitumia ili iweze kukusaidia wewe ambaye bleed imegoma uweze kuingia katika siku zako. Cha kwanza, tafuta mbegu za Habatsoda, unga wake. Tafuta unga wa Habatsoda ama Habatsoda. Pia tafuta asali. Kwa hiyo utakachokuwa unakifanya wewe ni kuchukua kikombe cha maji ya moto, unatia kijiko kimoja cha kujaa cha unga wa Habatsoda, alafu unatia vijiko viwili vya asali, unakunywa. Matumizi ni asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na kuendelea, mpaka pale wewe utakapoona nafuu ama utakapopata siku zako, ndipo utakapoacha matumizi ya dawa hiyo. Fanya hivyo, utanishukuru baadaye. Watu wengi ambao nimewaambia dawa hii imeweza kuwasaidia. Karibuni sana.